Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Huku mjadala kuhusu ushoga ukiendelea kukashifiwa humo nchini, askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa viongozi wa kidini kuwa kielelezo katika kudumisha maadili. Akitoa hotuba yake ya kila Jumapili, Muheria amesema uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu wapenzi wa jinsia moja kuwa na haki ya kubuni mashirika ya kutetea haki zao unakiuka maandiko ya Biblia, hivyo kundokeza kuwa dini ndiyo nguzo ya maadili.
Kamwe hauwezekani katika matendo ya mwanaume akitafuta matendo ya kimapenzi kwa mwingine ama mwanamke kwa matendo ya kimapenzi kwa mwanamke mwingine. Hayo hairuhusikani, haiwezi ruhusika kamwe katika maisha ya Ukristo. Matendo yenyewe hayo ni dhambi na dhambi kubwa.
Hayo yanajiri huku seneta maalum Tabitha Mutinda akitoa wito kwa wabunge wenzake kuanzisha kampeni ya kupinga mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wa jinsia moja katika taasisi za mafunzo ili kulinda maadili. Kulingana na Mutinda, wanafunzi walioko shuleni wako katika hadhari zaidi na kwamba wanastahili kufundishwa kujiepusha na mahusiano hayo. Ikumbukwe Alhamisi hii Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walijitokeza wazi wazi na kutangaza hadharani msimamo wao kuhusu swala hilo, wakisema taifa la Kenya kamwe halitokubaliana na uamuzi huo. Kama hauja subscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kupata habari zaidi kuhusiana na swala hili la LGBTQ na matukio mengine.